Cuba, mtungi wa gesi ya kupikia wa kilo 20 unauzwa shilingi 2000 za Tanzania. Mtungi wa kupikia wa gesi wa kilo 20 unauzwa shilingi 2000 za Tanzania. Na hawana gesi hawafanyi hii mambo ya LPG pale Cuba. Nao wanaagiza kutoka nje. Nimesoma soma kabla yale ya siri sitawaambia, lakini unajiuliza kama hawa wameweza hivi, sisi kwa nini kamtungi ka kilo 15 kauzwe 56,000 mpaka 60,000? Mi roho inaniuma, nasema no, hatutendi haki kwa watu wetu wa Tanzania. Kwa nini tunawaibia? Kwa nini hatutendi haki? Ni biashara za watu. Niliwaeleza habari ya mtungi wa gesi, si ndio? Kule Cuba unauzwa shilingi 2000 ya Tanzania. Hii mitungi ya gesi nimeizoea, 2000 ya Tanzania kabisa, yani buku moja buku mbili unakamata mtungi wa gesi unapikia nyumbani kwako mwezi mzima. Na hoja yangu mimi ilikuwa ya kwamba haiwezekani katika nchi yetu gesi tunayo, halafu inauzwa 56,000 mpaka 60,000. Umenielewa? Hiyo ni mara 30 zaidi. Hilo mi kwangu mimi halikubaliki. Sasa nimekuja kupatieni ushahidi. Sasa ushahidi unaweza usiukubali usipojua ni kwa kiasi gani mimi ndugu yenu ninapopelekwa kwenye kazi huwa naifanyia kazi kweli kweli. Kwa Cuba, au kama tunavyoitamka sisi tuliokaa Cuba, tunasema Cuba, Cuba ninaijua hapa. Unaelewa? Ndivyo ninavyoifahamu Cuba. Yaani nimekwenda kila eneo katika nchi ya Cuba. Tutazungumza kuhusu mtungi wa kilo 10. Sawa? Tukisema mtungi wa kilo 10, ili uelewe ile 2000 inatoka wapi ya mtungi wa kilo 20 ambao unatumika kwenye mahoteli na maeneo mengine makubwa makubwa. Alafu kuna mitungi ya kilo 10 ambayo inatumika kwa watu na kilo 12.5. Tuanze na huu wa kilo 10. Mtungi wa kilo 10 utajuaje bei yake kutoka pesos cubanos, yani Cuban pesos, kwenda kwenye Tanzanian shillings? Nitakwambia. Tutatumia dola kama kiunganishi. Dola moja ya Marekani kwenye kiwango kinachodhibitiwa cha kubadilisha fedha na serikali ya Cuba, hicho akiangalii Convention of the International Economics. Hapana, hichi wameweka wao. Unataka utaki, lala mbele. Ni dola moja ni pesos cubanos 24. Sasa tukichukua hii dola moja pesos cubanos 24, nitasema pia dola moja ni sawasawa na 2650 ya Tanzania. Hii ndio rate rasmi ya serikali na ndio tunaitumia sisi tunapokuwa kule nje. 2650 ni sawasawa na pesos cubanos 24 kwenye kiwango cha kubadilisha hela kilichodhibitiwa, inaitwa controlled exchange rate. Sasa nataka nitawapatia bei hizo tatu zote ili uweze kuelewa vizuri. Kwa nikisema mtungi wa kilo 10 ni shilingi Cuban peso 180. Sawa? Kwa tutasema 2650 ni sawa sawa na 24. Je, 180 itakuwa shilingi ngapi? Hapo ndo tunachukua calculator. Chukua calculator itasema hivi 2650, si ndivyo? Mara, umenielewa? Tunateremka chini hivi 180, 180, si ndio? Gawanya kwa 24. Utapata mtungi wa kilo 10 wa gesi kule Cuba utakuwa shilingi 19,875. Hii ni bei ya kwanza ambayo mimi nitakwambia hii sio halisi, kwa sababu huu ni sawasawa na nusu ya mshahara wa mtu wa kawaida Cuba. Maanake mtu wa kawaida Cuba ambao mimi nimewaona na nimeishi nao hawawezi kuafford kwa bei hii. Tunakwenda kiwango cha pili cha kubadilisha hela. Kiwango cha pili cha kubadilisha hela ni dola moja ya Marekani ni sawasawa na pesos cubanos 120. Haya, kwa tutasema 2650 sawa mara 180 ambayo ni bei ya mtungi, gawanya kwa 120.
Utapata mtungi wa kilo 10 kwa pesa ya Kitanzania katika reti ya umma ni shilingi 3975. Umenielewa mpaka pale? Mtungi wa gesi wa kilo 10 Cuba katika kiwango cha kubadilisha hela cha umma na mashirika ya umma ni shilingi za Kitanzania 3975. Twende kiwango cha tatu ambacho ni cha kwenye soko lisilo rasmi, lakini kina reflect maisha yanavyokwenda kule Cuba. Itakuwa 2650, si ndio? Mara 180, 180, si ndio? Gawanya, umenielewa? Kwa 400. Hiyo ndio dola moja ni sawa sawa na pesos cubanos 400. Utapata 1192.5. Huo ni mtungi wa kilo 10. Haya, mara mbili, 1192 mara mbili, si ndio buku mbili hiyo? Nipelekeni ujumbe kwa Ezekiel Kamwaga. Mimi nikipewaga kazi huwa sibahatishi, umenielewa? Na nikikupa taarifa ni fact. Yes, kule amekaa na watu pale maskini, sijui nani alikuwa na mkutano wake akamwalika, anawaambia uongo. Mwandishi mwandamizi wa habari hatakiwi kupata taarifa yake Google, tena anatumia akili unde ya Google ambayo bado ipo katika awamu ya kujifunza kuhusu maeneo, kuhusu muktadha. Kwa hiyo inaweza ikakudanganya, si kwa makusudi, kwa sababu taarifa hiyo haina. Na Cuba huwezi kupata hizi taarifa unless unapata mpiganaji anayeshuka chini baada ya kuwa amepokelewa na kukubaliwa na wenyeji katika mbinu ambazo siwezi kuzidisclose hapa. Kwa maana hiyo tuzibakize hizi ni mbinu zetu huwa tunatuma na kupata taarifa. Sio kama elewa vizuri. Sasa kwa buku mbili mtungi wa kilo 20 nimekuonyesha hapo bei. Na kule wana kitabu fulani hivi, umeelewa, kadogo hivi. Kiingereza utakaita Russian book, unajua? Haka ndio ambako kanaeleza mtu shilingi ngapi anatumia. Sijui kama umeelewa vizuri. Haya, kila mwezi wanapewa, au kila baada ya miezi mitatu wanapewa, au kila baada ya miezi miwili wanapewa hivyo. Sasa msingi wa hoja hii ilikuwa nini? Msingi wa hoja hii ilikuwa ni kwamba ni hapa Tanzania mnapigwa. Haiwezekani Cuba hawana gesi, mitungi wanatoa nje. Nyinyi mna gesi, alafu mtungi wa kilo 15 60,000. Sasa mimi nimepelekwa nje, nakula kodi yenu, napewa posho, napewa mshahara, napewa nyumba, napewa gari. Inaniuma sana ninapoenda kuona kwenye nchi niliyokwenda mwenyeji kwa utaratibu ule ule wao bei ya gesi ni chini mara 30 na sisi bei ya gesi ni juu mara 30. Mimi ni mtu na hofu ya Mungu, hili linaniuma. Kwa tunawashauri nyumbani. Sasa hapa mnapigwa, gesi tunayo hapa Tanzania, lakini mtungi 60,000. Sio kama umeelewa vizuri. Na mimi nasema kama mnabisha, tuendeni Punta Brava nikawaonyesheni mtungi wa kilo 20 kwa shilingi 2,000 au mitungi miwili ya kilo 10 shilingi 2,000 ya Tanzania. Hapa pia Tanzania inawezekana. Tuna viongozi wabaya, hawaelewi maslahi mapana ya nchi yetu ya Tanzania. Haikubaliki.